Amina. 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 Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Cast your exam, come to Jesus, for he cares for you. Cast your burden, come to Jesus, for he cares. Higher, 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 wider. The word of God from the book of Ezekiel 37. Ezekiel is a prophet and a major prophet. One of the prophets, do you know, apart from Ezekiel? Mother. Daniel, tell me kitu nakula. Another prophet? Eh? Jeremiah, another prophet, by show of hand. So auongee unaitwa tu mkono, eh? Amos, minor prophet, another prophet? Isaiah. So Ezekiel was called by God, and the hand of the Lord was upon him, and the Lord took him to a valley, and the valley was full of dry bones. And the Lord told Ezekiel, can these bones be back to life? Amen. Amen. And Ezekiel told God that, yes, I don't know, but God, you know. And verse number 4, the Lord told Ezekiel, prophesy to these bones. Speak to them that they may gain life, that they may receive breath again. And the Bible says, Ezekiel prophesies. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was noise, and behold, shaking, and bones came together, bones to bones. Amen. Amen. The valley of dry bones. What does it mean? God is looking for men and women that he will use to speak restoration. I want to talk about restoring. Restoring back. To bring back life where there is no life. And God had power and ability to do what he was telling Ezekiel to do, but he wanted Ezekiel to do it. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya yale mambo ambayo alikuwa anaambia Ezekiel. Lakini kwa nini Mungu anatumia Ezekiel? Anataka Ezekiel atumike kama chombo cha kuleta maisha, cha kuleta mambo ambayo yamepotea. Sema amen. Amen. The valley of dry bone. A valley ni bonde kwa Kiswahili. Bonde, mara mingi katika bonde kuna kuwa na maji. Lakini hili bonde lilikuwa limekauka. Lilikuwa na mifupa ambayo imekauka. Mifupa ambayo haina uhai. Na Mungu anamwambia Ezekieli aitabirie mifupa hiyo ipate uhai tena. You and I, we are the Ezekiel of the present time. Sema amen. Amen. Mimi na wewe ndio Ezekiel wa wakati huu.
Na Mungu anataka kutumia sisi kutabiria hali ambazo zinaonekana kama ni bonde. Places where we are coming that they look dry. That we may speak life in that dry bones, dry valley, dry family, dry school. Somebody say amen. Amen. It does not matter where the valley that you are in. What matters that as long as there is God in that valley, there will be life. Haijalishi bonde ambalo uko ndani yake, as long as Mungu yuko pamoja na hiyo bonde, lazima maisha itaonekana. We come from families that look like bonde. Hello? Hello. Tunatoka kwa familia ambayo tuko ndani yake inakaa kama ni bonde limekauka. Ukiangalia store ya mahindi hakuna. Hakuna mahindi. Amen? Amen. Ukiangalia mfuko imekauka. Hata penye usiku hii kumemvua mingi menye it has rained the whole night, but somebody will be telling you kumekauka bwana, kumekauka. Na mvua imefanya nini? Hiyo ni bonde la mifupa mikavu. Na inahitaji mtu aitabirie upate uhai. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Mifupa mikavu, mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Wazazi wakafu, wazazi wakafu tuwatabirie kwa jina la Yesu wapate uhai. Masomo makafu, masomo makafu tuyatabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. When God has raised you to stand in the gap and preach restoration, talk to something that ambayo inaonekana kama imekufa, ya kwamba ipate uhai tena. Amen. Amen. Kuna hali ambazo zimekauka, zinakaa kwa shokoo, zinakaa zimekauka, hakuna dalili ya maisha. But God is telling that bring and breathe life. Familia ambayo inaonekana ya kwamba mtu hawezi enda university, uitabirie na useme ya kwamba can somebody from Butobe go to university? Utabiri usema yes, I see somebody, na akaanza kuprophesy. Some of us, some of you go to churches where they are prophet. Anasema, can I prophesy? Anasema, prophesy papa. And God is calling you to prophesy in that family. Unasimama kwa hiyo lango lenu kwa nyumbani, ukifika hapo unasema hii gate, mzee anataka kupanua hii gate, naona magari naingia hapa. Hello? Hello. Prophesying. Kuna familia ambazo njia ni kama ya baiskeli. Hata baiskeli haiwezi pita. Wameweka njia ni kama sambusi kupitia. Prophesy ya kwamba itapanuka. Nini fanya nini? Magari zipite hapo 2030. Sema amen. Amen. Can this family mtu afanye harusi? You prophesy yes. It's possible. Hata kama mama yangu na baba yangu hakufanya harusi, harusi itatoka hapa na magari, na sio tu magari ya Pichot, magari kubwa kubwa yenye baraka. Sema amen. Amen. Prophesy. Ni hali gani ambayo uko ndani yake inaonekana kama ni dry bones, kumekauka, ni kama jangwa. Ukiangalia unakaa kulia machozi, ukiangalia mambo haieleweki. God is telling that is using you to speak life in that family. Sema amen. Amen. God is looking for men and women who will stand in the gap and speak hope. Watu wametupa mbao. Watu hawana rada. Ni wewe utasimama uambie yes, there is God in heaven. When we call upon him, he listens, and you prophesy, you speak a word. Tell your neighbor, speak a word. Speak a word. In that situation. In that speak a word. Speak a word. In that dry bones. In that dry bones. Somebody say amen. Amen. Sarah was very old, past 70 years. Kila kitu imechapa. Amen. Amen. Angalia mashafu imechapa, huku imechapa, kila kitu imelala. Lakini Mungu akasema yes, you will conceive. And she conceived.
Wewe ushaona shosho above 70 years amebeba mimba, si utakimbia mbio? But it happened because they prophesied. Hello? Some of us, we come, huenda hii Butobe is a dry bone. It's a valley of dry bones. Amen. We want to speak to God that may the Lord do something today. May the Lord do something this month of March. May the Lord do something this year, 2026. Ya kwamba uhai ipatikane tena. Some of us, we come from families that imekuwa na congestion of diseases. From one disease to another. Ina rotate tu kama merry-go-round. From mother to mtoto to baba to msichana. Yani kama si huyu mgonjwa, huyu anakohoa. Kama si huyu, huyu sijui anafanya nini. Merry-go-round ya magonjwa. That is dry bones of disease. We speak health and restoration in the name of Jesus. Amen. Amen. Huenda chemistry imekuwa dry bones. Ukisikia mole concept and titration, unakauka, network inaenda. We want to speak life. Sema ya kwamba you will understand. Gusa kichwa yako, sema you will understand mole concept. I will understand mole concept. Maybe mathematics imekuwa dry bone. Mwalimu akifundisha wewe umekauka. Haunyiti, hauambiliki, hausikii la mwadhini wala mteka maji wapi. Naomba ya kwamba Mungu akusaidie ya kwamba hiyo hesabu isikuwe dry bone. Kuna watu wamekauka mpaka wanatembeanga na mafuta kupaka hata mdomo. Sasa kidogo tunaona hivi. Sababu amekauka. Sema sio mimi. Mungu akusaidie. Amen. There are families that are very dry. Unauliza mama, kweli mama leo hamjapika kitu, hatujapika kitu. Mpaka unaenda kwa meko na confirm kwa ash, unashika, unaona kweli imekauka. Hii kubwa. Very dry. Naomba Mungu afanye jambo. And God will use you to speak life. Mungu hatumii chaplain, hatumii mwalimu. If God want to use you to speak, to prophesy. Hello? Hello. If you be a prophet now, what will you prophesy in that family where you come from? Ni nini unaanza kuprophesy? Ni nini unaona ya kwamba Mungu anakuzungumzia katika hiyo nyumba yenu, hiyo shamba yenu, hiyo boma yenu? Mungu anakuzungumzia utabiri nini? Nataka uanze kutabiri mambo ya kuleta urejesho, vitu ambavyo vilichukuliwa na watu. Wengine mashamba ilichukuliwa, wengine makesi iko mingi, wengine mambo ilifanyika, wengine mlipitishwa kama makasi namna hivi, unaishi maisha ya jirani. Naomba Mungu akubali, arestore, arudishe. Amen. Amen. I want to give you a moment of reflection and I want to speak, to prophesy in your family. Ingine mnapanda mahindi nafika hapa. Na ndio imemature. Halo? Hiyo ni bonde la mifupa mikavu. Inahitaji mtu asimame na tangazo, sema ya kwamba enough is enough. Tumezoelewa sana, tumetembewa sana, tumetumiwa sana na shetani. Mwambie Mungu, enough is enough. We shall never be dry again. Sitakuwa natembea nikiwa dry, nimekauka. Hallelujah. Amen. When the Lord is in any valley, he speaks restoration. The Bible says, even though I walk in the valley of shadow of death, I will not fear evil, for the Lord is with me. When you are with God from force, you will not fear exam, KCSE. You will speak. Usema hii pepa na mtanisikiliza vizuri. Amen. Amen. I want you to close your eyes and go back at home. Na usimame kwa lango lenu la nyumbani in spirit. And I want you to stand at the gate kwenu kwa nyumbani na uanze kutabiri maneno. Utamkie hiyo boma yenu maneno. Uizungumzie maneno, useme hii boma lazima kutakuwa na chakula 24/7 from January to December. Hakutakuwa na ikifika mwezi wa 4 tuko dry, tunaanza kurunda runda. We speak. Sitakuwa na, kuna hata ukisqueeze, hata watoe shilingi 100 ukisqueeze.
Ni dry bones, hata haiwezi patikana. Utamke, tamka tu maneno in spirit, ongea tu maneno kuhusu your family. Wewe hasa ni nabii wa kwenu nyumbani, Mungu amekuinua. Wewe ndio Kanyari, wewe ndio Ezekiel wa hiyo home, wa hiyo nyumba yenu. Utabiri maneno, tabiria ndugu zako, tabiria baba yako. Kama kuna roho ya ulevi, tabiri, speak a word. Usiangalie kama balozi wa Korea. Mimi si wewe, usiniangalie angalia wewe, naombea, zungumza, focus yourself. Usiangalie kama umepotea njia. It is you with God. Speak, assume you are the prophet now at home. Speak a word to that family in the valley where you are coming from. Nimesema usiniangalie kama mtu amepotea. Just speak a word in that family where you are coming from. To your father, speak a word to your mother, speak a word to your siblings, speak a word to your house, speak about the food that you are going to eat from now henceforth. Speak about the dress you are going to dress. Hautavaa kama chokos. Speak a word to this school. Speak a word that may Lord transform. If there is any dryness in your life, kama kuna hali ya kukaukiwa, kama kuna hali ya bonde ambayo unapitia, that may the Lord come and strengthen you. Siri ya maisha haya ni wewe wajua, siri ya maisha yangu ni wewe wajua, siri ya maisha yangu ni wewe wajua, siri ya maisha yangu ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua. Tell God to intervene in every situation ambayo imefanya familia kukaukiwa, in every situation ambayo imefanya hali kuitwa majina, in every situation ambayo imefanya kubandika vitu. Waambie Mungu ya kwamba akupatie nguvu, Mungu akutumie wewe kama agent of change and transformation, that you will stand and command things to happen in that family. You will declare favor and acceptance in that family. Mungu atatumia wewe kama kubadilisha nyumba hiyo, atatumia wewe kubadilisha hii shule, atatumia wewe kubadilisha hiyo mtaa, atatumia wewe kubadilisha hiyo kanisa ambayo unaenda. You will be used as a prophet. You will be the one God is going to use to foretell things that are going to happen in that family in the name of Jesus. Ya kwamba utastopisha kila mambo yote ambayo shetani alikuwa amepanga, mipango yote ya adui kinyume na familia, kinyume na maisha yako, that God is going to use you to arrest each arrester of your life in the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you. We give you glory for your faithfulness endure forevermore. Many of these young people are going through dryness in the name of Jesus. They are going through hard life. They are passing through valley of shadow of death. They are passing through dryness in the name. And Lord, they have nobody to look unto them. This morning, we speak the Lord may use them the way you used your servant Ezekiel. Use them, Lord, to be an agent of restoration, to be the agent of life again in that family where there's no life, in that family where there's hatred, in that family that, Lord, they may be able to sow seeds of love in the name of Jesus. Mahali ambapo watu hawasalimiani, familia ambayo watu hawaongeleshani, hawa Bwana watasimama kama viungo muhimu wa kuleta upendo na kuongea pamoja na maridhiano katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Bwana katika hii shule, wasimame kama vyombo. Use them as prophet, use them as change agent, transform them, heal them, because you are good, Lord. And may somebody say amen. Amen. Sema Bwana Yesu, nitumie kama chombo cha kubadilisha hali ambayo imekufa, hali ambayo sio mzuri katika familia, katika shule hii, katika kanisa, katika mji ambao natoka. Nitumie mimi kama agent of transformation. Nitumie mimi Kama agent of restoration in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. Mungu akusaidie. If you want to share with me after this, we can share. Praise the Lord. If you are passing through dryness and you want us to pray, kuomba pamoja as an individual, we can pray after this. And I know God is going to strengthen you. Amen. Amen. I want us to give our offering. And then mwalimu atusalamie, pia mgeni wetu atusalamie. Mumeanza exam? Mnaendelea? Leo mnafanya gani? Na nyinyi?